Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashraqa nurullah wa dhahara kalamullah wa nafadha hukmullah wa thabata amrullah wa takhassantu bi khafiyyi lutfillah wa bi jamili sitrillah waltaja'tu biquwwati wa qudratillah wala hawla wala quwwata illa billah wa kullu shay'in la yaqa'u wa la yajri illa biqada'illah wa kulluna nataqallabu fi qadarillah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu Allahu maulahu anna khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummati wa rasulan an qaumi. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi adda ma salla alayhi almusallun wa adda ma ghafala an as-salati alayhi sahun, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa azwajihi wa auladihi wa ummatihi wa kulluna ma'ahum wa fihim برحمة الله سبحانه وتعالى إلى يوم لقائه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufadhili aliyotupa wa kuwa tuko hai na salama mpaka sasa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha kwenye masiku 10 ambayo kayaapia kwenye Qur'an al-Karim. Akasema walfajri wa layalin ashri, falana nahnu fi layalin ashri. Tunaishi kwenye masiku hayo, masiku 10. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anatubembeleza na kutulea na kutuchunga ili tufe vizuri akatutie peponi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake ambazo mimi na nyie hakuna anoweza kuzihisabu. Siwezi kuendelea kutaja neema zake kwa sababu haiwezekani. Namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mwalimu, mpenzi, kiongozi na fahari yetu. Sisi tuna fahari kuwa Waislamu kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama siyo yeye tusingekuwepo msikitini hivi sasa. Tupo msikitini, tumekaa pamoja, tumekaribiana, hakuna anayemuogopa mwenzake, hakuna mwenye wasiwasi hapa. Ni kwa sababu ya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namuombea rehma na amani kwa wingi. Na leo ni siku ya Ijumaa, na kila mmoja wenu akithirishe kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad katika siku kubwa kama ya leo. Ndugu Waislamu, anwani ya khutba yangu ya leo ni kutenda. Maudhuu khutbati ya lyaum al-amalu. Leo nataka kuongea nanyi kuhusu kutenda. Tumeletwa kwenye dunia hii ili tutende, na alhamdulillah tunatenda. Swali ni kwamba unatenda nini? Toka ulipoletwa duniani mpaka sasa, kila siku unatenda, na leo umetenda, sasa unatenda kitu gani? Umeletwa hapa kutenda. Khalaqaka Allahu subhanahu wa ta'ala wa ajlastaka fi dunyahu kaitaamal. Allah kakuweka hapa ili utende, Na mimi najua nyote mnatenda, lakini unatenda nini? Baada ya kuhoji unachotenda, sasa tunasogea mbele. Hicho unachokitenda mpaka leo kimekwisha mridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umeshatenda au bado? Na kama umetenda, hicho kifungu cha matendo ulichofanya hadi sasa hivi, ikiwa Mwenyezi Mungu ataamua kuchukua roho yako leo akakuua, na ni jambo kwa Mwenyezi Mungu jepesi, wewe Allah kutoa roho yako leo, ma dhalika ala Allahi biaziz, hilo kwa Mungu sio gumu. Unaweza ukatoka msikitini, baada ya safari ya msikitini ikafuata safari ya kaburini, ukenda ukazikwa. Umeshatenda mpaka leo, umetenda nini? Na ulichotenda, ikiwa kama umetenda tayari kimeshamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe wangu wa leo ni kutenda. Tutende na tunatenda. Tunatenda nini? Na mpaka leo tulichotenda kinatosha? Azimeni masikio yenu ya moyo kunipa, tuweze kujadili kwa pamoja kutenda. Toka ulipozaliwa kwenye tumbo la mama yako unatenda, hadi leo unatenda, na matendo yako yajumlishe baina ya kusema na kufanya. Anta taamalu qaulan wa fi'la, unasema na unafanya, na yote hayo ni matendo. Allah aliposema innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, amesema amanu wa amilu salihati. Hapa kwenye amalu salihati na kusema kumeingia. Usifikiri amalu salihati ni kufanya tu, na hata kusema nayo vile vile ni amali. Na tunatenda, lakini tumetenda nini? Qala alhaqu tabaraka wa taala, wa qul i'malu, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada. Allah anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa qul i'malu, Muhammad waambie watu tendeni. Allah amemwambia Mtume atuambie sisi tutende. I'malu, tendeni. Mkishatenda itakuwaje? Fasayara Allahu amalakum, mkishatenda Mwenyezi Mungu ataona mlivyofanya. Mkitenda fasayarallahu amalakum, Mungu ataona matendo yenu. Lakini si Mungu peke yake ataona, wa rasuluhu, na Bwana Mtume Muhammad ataona mnavyofanya. Allah anaona mnavyofanya na Mtume anaona mnavyofanya. Sio Mtume peke yake, walmu'minuna, na Waislamu wataona mnavyofanya. Mtume ataona, Allah anaona, na waumini wanaona unavyofanya. Hivyo ukifanya ujue Mungu kaona, na Mtume kaona, na waumini wameona ulichofanya. Unafanya nini? Matendo yako unafanya yepi? Kwa sababu ukifanya anakuona aliyekuumba, anakuona Mtume Muhammad, na wanakuona watu. Kul i'malu, tendeni, Mungu ataona matendo yenu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunatakiwa kutenda kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumetenda nini? Nataka tutoke mwanzo kidogo, nikuchukueni bimasami hadharatikum ila bidayatina, niwachukue turudi mwanzo kidogo. Mwanzo wetu wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia Allah kwamba sisi katuumba yeye kwa udongo. Huo ndio mwanzo wetu. Ametutengeneza Mola wetu kutokana na udongo. Alipotutengeneza akatutia kwenye matumbo ya mama zetu. Baada ya kututia matumboni kwa mama, ikafika siku ya kututoa. Ile siku ya kututoa ile imebidi Mwenyezi Mungu ahusike pale. Anasema thumma sabila yassarahu, njia ya kutoka Mungu akairahisisha. Ili mwanadamu azaliwe atoke salama, lazima Mungu aingilie kati. Usifikiri ni nesi na daktari ndiyo aliyosababisha ukatoka salama. Kitendo cha kuzaliwa salama kilisimamiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Thumma sabila yassara, Allah alirahisisha utoke salama. Na nikuthibitishieni mabwana watukufu, uzaliwaji wako kama Mwenyezi Mungu hatousimamia, utakufa wewe, atakufa na mamako. Allah asingeingilia kati, usingekuwepo hapa. Aliingilia kati Mungu akaitengeneza ile njia utakayopita ya mama yako, ndiyo ukaweza kupita. Asipotengeneza hupiti, utakufa wewe, atakufa na huyu mama anayekuzaa. Thumma sabila yassara. Ukishafika duniani ni maisha. Maisha ya hapa ni kutenda. Utatenda we, kuna siku inakuja anasema thumma amatahu fa akbara, baadaye Mungu atakuua. Alikutoa akarahisisha utoke, na wala asingekutoa isingekuwa kitu. Usidhani shughuli hizo za kusaidia na kusimamia we uzaliwe labda ndio zinamnufaisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekutoa tu kwa khiari yake, na asingekutoa kisingekuwa chochote kile. Ulipofika duniani unatakiwa kutenda, kwa sababu kuna siku atakuua. Anasema thumma amatahu fa akbarahu, baadaye Mungu atakuua na atakupeleka makaburini. Amatahu fa akbara, atakuua na atakutia kaburini. Na nyinyi ni mashahidi nyote hapa, wanadamu wenzetu wengi Allah kashawaua na kashawatia makaburini. Kullukum taarifuna hadha. Hapa ulipokaa bwana, umeshafiwa sana, mmekwishafiwa sana nyie na mimi, na waliokufa katika watu wenu ndio wengi kuliko walioko hai. Waliokwenda akhera ni wengi zaidi. Hao walikuwa kama wewe, na wewe utakwenda kuwa kama wao. Humu anta alana ala hayati allati kanu fiha, wewe leo ni kama wao walivyokuwa zamani, na baadaye na wewe utakwenda kuwa kama wao, na wewe Mungu atakuua na atakutia kaburini. Sasa baada ya kuwa unauliwa, kuna kitu Allah anasema, na ndicho ninachokikusudia. Anasema kalla lamma yaqdhi ma amara. Mungu anasema mpaka sasa hivi binadamu hajatimiza tulichomwamrisha. Kalla lamma yaqdhi ma amarahu, mpaka sasa. Hapa kuna chombo kinaitwa lamma. Wataalamu wa lugha wanajua annafiyu bilamma muttasilun bilhali. Ukikanusha kwa kutumia lamma, hili kanusho linaendelea mpaka muda wa kuongea. Ukisema lamma akul, ni kuwa hujala mpaka hivi unavyoongea hapa hujala. Ukisema lam akul, sikula uko zamani, inawezekana ukula zamani, lakini sasa hivi unakula. Ukitumia lamma, maana yake hujafanya hicho kitendo mpaka wakati wa kuzungumza. Na Allah anasema kalla lamma yaqdhi ma amara, hadi hivi ninavyohutubia hapa binadamu hajatimiza alichoamrishwa na Mola wake. Mliumbwa hapa kuja kutenda. Wengine mna miaka 30, wengine miaka 40, kuna watu nawaona mna miaka 60, 70. Mungu anasema mpaka sasa hamjatimiza alichokutakeni mkitimize. Mpaka leo hamjatenda anavyotaka, na umri huo unakwisha. I'malu, tendeni, fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona amali zenu. Fasualu almatruhu fil maida, hal amilta wa ma alladhi amilta wa hal yakfika ma amilta. Hadha huwa sualu yajibu an yuwajjaha ila kulli fardi minkum. Lazima ili swali kila mtu apewe. Allah anataka utende, na ukishakufa huo umemaliza kutenda. Je, umetenda? Hal amilta, hadi leo umeshatenda? Wa ma alladhi amilta, na kama umetenda, umetenda nini hadi muda huu? Wa hal yakfika ma amiltahu, na ulichokifanya hadi leo kina kutosha? Kila mtu hapa ana akili, ni watu wazima, kila mtu ajiulize katenda, na kama katenda, katenda nini, na alichotenda kinamtosha nini? Ukiwa hutumii upendeleo wa kutaka kujifurahisha na kutaka kujiridhisha, ujitie mafuta kwa mgongo wa chupa, maswali haya majibu yake ni kwamba hujatenda inavyotakiwa. Mpaka leo hamjafanya. Lam ta'malu ya ahbabi, bado hatujafanya. Kwa nini hatujafanya? Mungu alipotuleta duniani alituambia tutende. La kwanza la kutenda ni kusema kweli wakati mnaongea. Mpaka leo hichi hamjatenda kwa sababu waongo wapo chungu mzima.
Allah kataka mtende, na moja ya matendo ni kusema kweli, na hamjatenda mpaka leo. Sidhani hapa kama kuna mtu hata mmoja anaweza kutulia yamini kwamba anaangalau mwezi mmoja tu umepita hajasema uongo. Mwezi tu. Yani leo mimi siku 30 hizi mdomoni kwangu hapajatoka ila kweli tu. Hapa sidhani kama anapatikana mmoja. Sio nyie tu, hata mie. Mie nimesema uongo jana. Jana tu. Tuambiane ukweli kabla hatujafa. Kwa sababu tukifa tutaambiana saa ngapi? Mimi nimesema uongo jana, na uongo wa jana nilimwambia mke wangu, kaambia uongo. Na nyie mnasema uongo, na tulichoambiwa kutenda cha kwanza ni kusema kweli. Kalla lamma yakdhi ma amara, alichoamrisha Mungu hamjafanya. Kadhalika mlipoletwa duniani mmeamrishwa kusali. Umirtum bisalati khams marratin fil yawmi, Allah anataka msali mara 5 kwa siku. La ilaha illa Allah wala haula wala quwwata illa billah. Leo zama hizi aliye na uhakika wa swala 5 kila siku kwa jamaa bila kumpita, bila mchezo, nani hapa anayamini hiyo? Yani angalau katimiza mwezi huu mmoja tu hajapitwa na swala ya jamaa hata mara moja kwa mwezi mmoja tu. Man minkum hakadha, nani huyo? Haya, mlipoletwa hapa mmeambiwa mtende. Kutenda kwenyewe muoe, muache uzinifu. Tendeni tendo hilo, endeni muoe, muache zinaa. Yuko wapi mwenye amini na hakika hapa kwamba toka alipobaligh mpaka hivi ninavyoongea hapa hajawahi kufanya uzinifu kabisa? Yuko wapi mtu huyo? Leo mbona sio tabu kumpata mzinifu? Ukitaka wazinifu sasa hivi wala huhangaiki. Hakuna gharama kubwa ya kuzunguka unasema natafuta mzinifu yuko wapi. Ukifika barabarani umejaa. Kalla lamma yakdhi ma amara, bado hamjafanya kazi yenu ndugu Waislamu, na kifo kiko nyuma ya mgongo wenu hapa. Mtarudi kwa Mungu mkiwa hamjatimiza wajibu wenu. I'malu, tendeni, Mungu ataona amali zenu. Mabwana watukufu, ukimuona Mungu anakasirika ukisema uongo, Mtume anakasirika ukisema uongo, je, binadamu mwenzako ukisema uongo ndo anafurahi? Na binadamu hapendi kudanganywa, na binadamu hapendi kuona machafu yanafanywa, na hasa binadamu mwema aliye na chembe japo ndogo ya imani, naye anataka matendo mazuri. Khutba yangu ya pili itasimamiwa na hadithi moja tu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu Waislamu, miongoni mwa wanayoyaona matendo yenu ni wazazi wenu, wazee wenu walio hai na walio mbele ya haki, mnachokifanya wanakiona. Mzazi wako akiwa hai ukaanza kuwa mtu ovyo, wewe mlevi, mzinzi, wewe ni mtu dhalimu, mwizi, jambazi, huyu mzazi aliye hai unamuudhi, hafurahi, unamchukiza. Hapendi mzazi kuona matendo mabaya kwa mwanawe. Walmasumu man asamahu Allahu ta'ala, wazazi miongoni mwa wanaoyaona matendo yenu ni wazazi wenu, na wazazi wenu wanachukizwa na matendo yenu mabaya wakiwa hai, hata wakiwa tayari wamekufa. Hapa nina hadithi moja kutoka kinywani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, tu'radhu al-a'malu yawma al-ithnaini wal-khamisi ala Allah ta'ala, wa tu'radhu al-a'malu yawma al-jum'ati ala al-anbiya'i wa ala al-aba'i wal-ummahati fayafrahuna bihasanatihim wa tazdadu wujuhuhum bayadan wa ishraqa fattaqullaha wa la tukhzunu mautakum. Mtume anasema amali zenu mnazofanya ikifika siku ya Jumatatu na Alhamisi, amali zako zote zinakwenda kabidhiwa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo uliyoyafanya wiki nzima, siku ya Alhamis ilo begi la matendo yako linakabidhiwa kwa Allah. Huyu mja wako wiki nzima kazi alofanya ndio hii. Begi lako la mambo yako anapewa Mungu siku ya Alhamisi na Jumatatu. Sasa tahadharini na mabegi mnayokusanya. Wiki nzima unajaza begi matendo. We ujue tu ikifika Jumatatu na Alhamisi begi lako la matendo yako linakabidhiwa kwa Allah. Hiyo ni siku ya Jumatatu na Alhamis. Si hivyo tu, Ikifika siku ya Ijumaa kama leo, watu'radhu al-a'malu yawma al-jum'ati ala al-anbiya'i wal-aba'i wal-ummahati fayafrahuna bihasanatihim. Ikifika siku ya Ijumaa kama leo, matendo yenu yote yanakwenda kuonyeshwa kwa mitume pamoja na kwa wazazi wenu. Mzazi wako aliyelala kaburini leo, siku ya leo Ijumaa, anakwenda kuoneshwa begi la matendo yako ya wiki nzima. Baba yako, mama yako kaburini anakwenda kuonyeshwa wiki nzima uliyoyafanya. Baba yako akishaona matendo yako, Mtume anasema fayafrahuna bihasanatihim, wakiona umefanya vizuri wazee wako wiki nzima, we umekuwa mtu mwema, wazazi kule makaburini wanafurahi, wanaona raha, wanajifakarisha kwa wale maiti wenzao. Namuona mwanangu yule hatoki msikitini bwana, unamuona mwanangu kana watu pale hawaambii uongo bwana. Unamuona mzazi unampa fahari kule kaburini, anazidi kupata nuru, tazdadu wujuhum bayadhan wa ishraka. Kisha Mtume akasema fattaqullaha wala tukhzunu mautakum, muogopeni Mungu, msiwadhalilishe wazazi wenu, msiwafedheheshe wazee wenu. Kule kaburini baba yako akikuona umechukua mwanamke unakwenda kufanya zina, anateseka kule kaburini, anaona aibu. Alana huwa yajidu aran fi qalbihi indama yajidu fi muaskariyati almauta. Wale maiti kule makaburini wana vikao vyao, wanakaa, wanaonana, wanasikiana. Wakikuona we una matendo machafu huku, baba yako wanamsema vibaya, baba yako anaona aibu, unampa makazi ya shida kule kaburini kwa sababu ya matendo yako mabaya. Mcheni Mungu, msiwatie fedheha wazee wenu makaburini. Fattakullaha wala tukhzunu mautakum, msiwahuzunishe maiti wenu. Nyinyi wakati wengine, watu wengi mnadhani baba unaweza kumdhalilisha akiwa hai tu, akishakufa yamekwisha. Mzee wako unaweza kumtia aibu na kumdhalilisha hata baada ya kuzikwa, na ukimfedhehesha hata baada ya kuzikwa, Mungu anakukasirikia, anakunyima riziki zake, anakata baraka kwako, unaishi maisha ya tabu. Kumbe we unampa mateso mzazi wako kaburini kwa matendo mabaya unayofanya. I'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين من المبشرين لهم بالجنة مع الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أعل بفضلك كلمة الحق والإيمان والدين. اللهم ربنا فارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، اللهم لا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم ربنا فاسترنا بسترك التي سترت به ذاتك، فلا عين تراك ولا يد تصل إليك، أنت المجيب لكل من ناداك، فارحم كل ضعيف يحتمي بحماك. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. اللهم لا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.